Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 13 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mamba tishio kwa wananchi Sengerema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa juu, inasema mamba ni tishio kwa wananchi Sengerema. Lakini Benki ya Dunia yatia mguu mapambano ya ukatili wa kijinsia. Hiyo ni Benki ya Dunia yatia mguu ukatili wa kijinsia dhidi ya mapambano ya ukatili wa kijinsia. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na bado kuna habari kubwa inayosema zifahamu athari za mitandao kwa wenye kisukari. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema zifahamu athari za mitandao kwa wenye kisukari. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti la Mwananchi, Bashungwa ataka mfumo wa kutatua kero za wananchi. Huyo ni Innocent Bashungwa ataka mifumo ya kutatua kero za wananchi. Na habari kubwa kwa asubuhi ya leo ni habari ya Tundu Lissu. Lissu aliamsha dude Chadema. Huo ni mnyukano mzito kati ya Tundu Lissu na Mbowe. Lakini habari inasema Lissu aliamsha dude Chadema, atangaza kuwania wenyekiti kupimana ubavu na Mbowe, akitaja sababu, afichua urafiki wake na mchungaji Msigwa. Minyukano mtandaoni ya tikisa. Huo ni mnyukano mzito kati ya Lissu na Mbowe. Sasa atangaza rasmi kugombania nafasi ya wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kuna habari inayosema Profesa Janabi, hiyo ni habari ya Profesa Janabi asema atoa angalizo jipya kwa walaji. Huyo ni mtaalamu wa masuala ya lishe huyo Profesa Janabi, daktari bingwa, azidi kuwachachafya wananchi, lakini asema atoa angalizo jipya kwa walaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kurasa za mbele. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti la Habari Leo. Kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo, lina habari kubwa inayosema kampeni ya Mama Samia, viongozi Iringa wajengewa uelewa. Hiyo ni kampeni ya Mama Samia, viongozi Iringa wajengewa uelewa. Na Bashungwa anza kero za wananchi mambo ya ndani, ni baada ya uteuzi wake kwa siku chache sasa anza kazi yake rasmi kutatua kero za wananchi. Na agiza mawasiliano ya habari kuboreshwa mitandao mifumo yao, ataka mamlaka ya wananchi kuanza kufanyiwa kazi haraka. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Lakini kuna habari kubwa inayosema Lissu anyimwa ukumbi makao makuu Chadema. Ni bado Antipas Lissu anyimwa ukumbi makao makuu ya Chadema. Lakini waongoza watalii zaidi ya 750 wapigwa msasa Arusha. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Na gazeti la Wamachinga na lenyewe asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema waongoza watalii wapigwa msasa jijini Arusha. Hiyo ndio habari inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga. Viongozi Iringa wajengewa uelewa na utawala bora. Viongozi Iringa wajengewa uelewa kwenye utawala bora. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Lakini habari kubwa na lenyewe gazeti la Wamachinga ni bundi la angukia Chadema. Bundi la angukia Chadema, hiyo ndio habari kubwa kabisa iliyoandikwa kwenye maandishi ya kukoleza. Bundi la angukia Chadema yagawanyika pande mbili, Lissu atangaza hadharani kugombea nafasi ya Mbowe. Lakini mwandishi wa barua Mnyika kumwarifu uamuzi wake kwa kuitaka nafasi ya juu. Lakini wanachama Chadema mkoani wa Dar es Salaam wasusia mkutano wa Lissu na waandishi wa habari. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini bado Bashungwa aendelea kutamba kwenye vichwa vya habari. Bashungwa anza na kufanyia kazi malalamiko ya wananchi. Na ZRA ya wataka wanafunzi kuwa mabalozi wa kodi Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira lenye lina habari kubwa iliyopewa kipaumbele, inasema Lissu mguu sawa kumvaa Mbowe. Huyo ni Tundu Lissu mguu sawa kumvaa Mbowe. WB yaipatia Tanzania bilioni 248 kusaidia mradi wa pamoja. Hiyo ni World Bank yaipatia Tanzania bilioni 248 kusaidia mradi wa pamoja. Profesa Janabi ampongeza Samia kwa uwekezaji wa MNH. Profesa Janabi ampongeza Rais Samia. Lakini CTI yaridhishwa na Rais kutatua changamoto za biashara.
CTI waridhishwa na rais kutatua changamoto za biashara, huku ukurasa 14 watoto vitani kukabili mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini 16 wapewa tuzo kupinga ukatili wa kijinsia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kwenye ukurasa wa mbele. Na kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo lina habari kubwa inayosema Bundi ang'ang'ania Chadema, Mbowe sasa mwisho wa enzi kwenye kiti cha mwenyekiti, Lissu ampima ubavu. Hiyo ni gazeti lako la Raia Mzalendo. Na tukiachana sasa la Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele, tuangazie kwenye gazeti la Taifa Tanzania na yenyewe habari kubwa inasema viongozi Iringa kushiriki ipasavyo kampeni za Mama Samia, lakini mfumo wa utoaji taarifa umalize malalamiko ya wananchi. Huyo ni Bashungwa. Na habari kubwa kwenye gazeti la Taifa Tanzania ni Lissu ataka ukomo wa mwenyekiti Chadema, Lissu amgusa pabaya Mbowe. Na serikali yatoa kauli ya matumaini kwa walimu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Ni serikali yatoa kauli ya matumaini kwa walimu, atangaza kurithi nafasi ya Freeman Mbowe. Huyo ni Tundu Lissu, bado anaendelea kung'aa kwenye vichwa vingi vya habari kwenye gazeti lako pia la Taifa Tanzania, bado amechukua nafasi kubwa ndani ya gazeti hilo. Na tukiachana sasa na kuangazia kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye michezo linaandika uongozi wa Yanga mechi na TP Mazembe kwetu ni kufa na kupona kesho. Lakini Fadlu washindi waahidi wana Simba ushindi dhidi ya Constantine. Na NBC Premier League, Singida Black Stars ya ichapa Dodoma Jiji goli 2-1. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kwenye michezo. Na gazeti la Mwanahabari kwenye michezo, habari picha ikionyesha Yanga akiwa ametua Congo DRC. Yanga yatua Congo DRC kusaka alama tatu kwa TP Mazembe kesho. Hiyo ni kufa na kupona. Simba ya bisha hodi Orlando Pirates ya mtaka Kivuindi. Ni Simba Sport Club watishia kumtaka Kivuidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, gazeti la Mwanahabari. Lakini KMC na Mashujaa za gawana pointi kwa sare ya bila bila Mwenge. KMC na Mashujaa za gawana pointi kwa draw ya bila bila. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo. Na kwenye gazeti la Wamachinga kwenye michezo linaandika Yanga yatua salama Lubumbashi. Yanga yatua salama Lubumbashi. Simba yatua tena Afrika Kusini kubeba kifaa. Lakini Mgunda sare ya Kagera Sugar imetupa somo. Miziro mechi ya Pamba Jiji tulikuwa bora. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga na lenyewe kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Majira kwenye michezo naandika Yanga kusimamisha Lubumbashi kesho, kuivaa TP Mazembe kikosi cha tua salama, Baleke auti kama kawaida. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kombe la dunia 2034 kufanyika Saudi Arabia. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini ndani ya gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye nambari kubwa inayosema Yanga yatoa Mazembe yaingia ubaridi. Yanga yatua DRC Congo, lakini TP Mazembe Tupuisa Mazembe yaingia ubaridi. Masta wawili watajwa Katumbi aingilia kati, lakini Fadlu apindua kikosi Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.